Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment. Bwana, fahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara msimu uliopita. Msimu huu wanakuambia kwamba wanalihitaji kombe lao kivyovyote, kinamna yoyote ile wanalihitaji kombe hilo. Nafahamu kwamba Young African wapo pale juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, pia kimataifa wanakuambia kwamba hawaboi wala hawachoshi na wana mpango wa kutoboa kabisa kwenye kundi lao. Nafahamu kwamba Yanga anashiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Stori kubwa ni hiyo, na unafahamu kwamba kombe la shirikisho Yanga yupo kwenye kundi moja na kina TP Mazembe, kuna Bamako, kuna Monastir na Yanga peke yake akiwemo humo. Sasa umeweza kushuhudia mtanangi wa kwanza, Yanga alitoka patupu dhidi ya Monastir mabao 2-0. Sasa amekuja kwa Mkapa, kauli mbiu ya kwa Mkapa atoki mtu ambaye alikuwa akitamba nayo Simba, hatimaye Yanga ameamua kuweza kuiendeleza baada ya kuweza kumchapa mtu bao 3-0 pale dimba la Benjamin William Mkapa. Story ukiachana na Yanga kuvuna milioni 15, story nyingine pia ni kuhusiana na mchezaji wa TP Mazembe ambaye aliweza kuupiga mwingi sana siku hiyo. Hapa anazungumzia moja kati ya mastriker ambao walikuwa wakimbiza kweli kweli, ule upande wa kina Djuma Shaban waliweza kupata tabu kweli kweli. Sasa unaambiwa moja kati ya kitu ambacho kinakwenda kufanyika ama usajili ambao utaweza kufanyika pia panapo majaliwa wa dirisha kubwa la usajili ni nyota huyu ambaye aliweza kuonekana baada ya mchezo alikuwa akiweza kuteta jambo na Engineer Hersi, kitu ambacho kimeweza kuibua maswali mengi sana kwa wachambuzi wengi wa soka. Jina lake kamili anaitwa Philippe Kinzumbi, ni moja kati ya wachezaji unaambiwa kwamba wanajiamini kichizi sana, na mara baada ya mpira kuisha, kama nilivyokuambia, alionekana akiwa na Engineer Hersi wakiweza kuteta jambo kuhusiana na winga huyo Philippe Kinzumbi. Unaambiwa kama ameweza kumpagawisha Engineer Hersi wakati Yanga ikiichapa TP Mazembe magoli 5-0. Engineer Hersi akili yake ilikuwa ni kwenye kutathmini kiwango cha wachezaji wa TP Mazembe, na moja ya jicho lake ilikuwa ni kwa winga Philippe Kinzumbi ambaye alionyesha ubora mkubwa kweli kweli kwenye mchezo. Kinzumbi ana umri wa miaka 29 na inavyodaiwa kwamba panapo majaliwa anadondoka pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Lakini moja kati ya wachambuzi ambao wengine wameweza kupinga juu ya mchezaji huyu kuweza kudondoka ndani ya kikosi cha Young African ni pamoja na mchambuzi Wilson Oruma kutoka pale EFM. Yeye alisema kwamba kila mtu anamuongelea winga Philippe Kinzumbi mwenye miaka 26 kutua Yanga, lakini mimi ningekuwa Faridi Musa ningekasirika kuona hizi taarifa kwa sababu anadai kwa sababu chochote anachoweza kufanya Kizumbi Farid Mussa anaweza kufanya na ziada kama kichwa chake kitaamua. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba labda huenda anachokifanya Kizumbi mbele ya Farid Mussa ni kama vile kumkosea heshima, kwa sababu wengi wamelitaja jina lake wakisema kwamba anahitaji pale Jangwani kuweza kudondoka, lakini Wilson Oruma yeye amesema kwamba haoni kama kuna haja ya mchezaji huyu kuweza kudondoka pale, kwa sababu anaamini anachokifanya Farid Mussa Mariki kwamba kinatosha zaidi, na kama akiweza kuamua kichwa chake kufanya jambo basi anaweza kufanya zaidi ya hata anachokifanya Kizumbi. Kwa hiyo Kizumbi imekuwa ni Kizumbi kweli kweli. Wananchi wanalitaja jina hilo, huku Engineer Hersi alivyoweza kuwapagawisha baada ya kuonekana akiongea na mchezaji huyo. Je, ataweza kutua ndani ya kikosi cha Young African? Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kinakwenda kujiri katika mtanange inayofuata. Pia je, atatua Jangwani?